Na mpendwa mtazamaji na msikilizaji, karibu tena katika kipindi hiki cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Mimi jina langu ni Fanuel Tanda, lakini tutakuwa naye mchungaji Robert Elini Haki Tuvako na mchungaji Musa Mika. Wote hawa ni kutoka nyumba ya uchapishaji Ufunuo UPH. Na robo hii ambapo tupo ukingoni kabisa, ambayo ilikuwa inasema kwamba ujumbe wenye sehemu tatu kwa ulimwengu mzima. Somo la leo ni somo la 13 katika mwongozo wetu wa kujifunza Biblia, ambalo linasema kwamba kuangazwa kwa utukufu wa Mungu. Ni somo ambalo pia nafikiri ni la mwisho sasa, ni la mwisho kabisa ambalo katika mwongozo wetu wa robo hii. Na kwa kufungua kipindi chetu hiki nimkaribishe mchungaji Robert Tuvako aweze kutupatia ombi la ufunguzi. Karibu sana mchungaji Robert Tuvako.
Tuombe. Mtakatifu, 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 Mungu mkuu, muumba wetu, mwokozi wetu, wewe ambaye ndiye umetupatia kila kilicho kizuri, tunakutukuza, tunakusifu kwa sababu wewe ni mwema. Katika saa hii ambayo umetupatia ya kujifunza miguuni pako, tunaalika kuwepo kwako. Roho Mtakatifu uliyeongoza kuandika neno takatifu, tuongoze kukuelewa Mungu wetu. Tunakuomba kwa ajili ya mpenzi mtazamaji na msikilizaji, ili abarikiwe katika saa hii, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, amina.
Amen.
Amen.
Asante sana mchungaji Tuvako kwa kutupatia ombi la ufunguzi. Mchungaji Mika, leo umeweza kupata fursa ya kuweza kutufungulia jamvi katika mjadala wetu huu, kuangazwa kwa utukufu wa Mungu, somo la 13 hili, na likiwa ni somo la mwisho kabisa, unalizungumziaje? Karibu.
Asante mwenyekiti.
Naam.
Kwanza nianze kuweka sawa kitu fulani ambacho hakikuwekwa vizuri kwenye mwongozo wetu.
Ndio.
Wale walio na mwongozo wataona kuna maneno mawili yametumika: kutekelezwa, kuteketezwa. Huenda kwenye kichwa pale nasomeka kutekelezwa na utukufu wa Mungu. Kichwa sahihi kinapaswa kusomeka kuangazwa kwa utukufu wa Mungu. Kuangazwa kwa utukufu wa Mungu. Kiukweli maneno haya yamechukuliwa katika fungu la kukariri. Ukisoma Ufunuo sura ya 18 mstari ule wa kwanza, anasema baada ya hayo naliona malaika mwingine akishuka kutoka mbinguni mwenye mamlaka kuu, na nchi ikaangazwa kwa utukufu wake.
Yeah.
Kwa hiyo utaona maneno yanayotumika kuangazwa, na kama mtu amepitia mwongozo wote ataona unazungumza juu ya utukufu wa Mungu toka mwanzo mpaka mwisho. Kwa hiyo nilitaka niweke hilo vizuri. Sasa somo letu ni la mwisho katika robo hii, na kama ulivyosema mwenyekiti, tumekwisha jadili mengi na ni kama tuko ukingoni kabisa pale mwisho, na tunaambiwa juu ya mambo yatakayotokea mwishoni, na hasa ukweli kwamba kutakuwa na kututoa au kuwatoa wakazi wa dunia katika ibada ya kweli ya Mungu aliyeumba.
Ndio. Ndio, ndio.
Kutakuwa na swala la kutaka watu waabudu yule ambaye tumemjadili humu ndani kama mnyama, na kwamba basi watu watahitaji kufanya uchaguzi, na inaonekana wengi wataabudu, hasa ambao majina yao hakuandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo. Lakini inaonekana watakuwepo waaminifu ambao wao majina yao yapo katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo, ambao wao hawataabudu. Hata kama watapitia mazingira gani, lakini watakuwa waaminifu. Lakini picha pana tunayoipata ni kwamba hatimaye dunia itaangazwa kwa utukufu wa Mungu. Hata kama watu watachagua tofauti, lakini itaangazwa, na tutaiona vizuri hii maana ya kuangazwa kwa upana mahala fulani. Lakini tunachoombwa ni kwamba hata tunapoingia katika mjadala huu, basi tunao wajibu kutumia muda huu kumpa Yesu maisha yetu, kuchagua kuwa waaminifu, kuchagua kuruhusu tuongoke, tuwe tayari Kuishi na Yesu ili nyakati, unajua kuna mahali kwa nasema Yordani ikijaa ni vigumu sana kuivuka.
Mm.
Lakini kama huwezi kuivuka Yordani katika muda ambao maji hayajafurika, huwezi kujiambia kwamba ikifurika utaweza kuvuka.
Mm.
Maana mto ukijaa unakuja na magogo na wanyama waliokufa aswi na vitu gani. Na kwa hiyo ili tuvuke pale, imetupasa sasa tufanye mazoezi ya kuishi na Bwana, ili muda ule ukifika, ule uzoefu wetu tuliokuwa nao tutaendelea kumtazama kwa imani ile ile na tutaweza kuvuka.
Mm. Yeah.
Hasa kwa sababu tunaona kwamba hapo mbele Yordani itajaa. Kabla haijajaa basi tukae mkao wa kujua namna ya kuvuka. Nadhani haya ndiyo tutayatazama kwa kina zaidi katika somo la juma hili.
Asante sana Mchungaji Mika kwa maelezo hayo, kuangazwa kwa utukufu wa Mungu. Ili kuwa tayari katika zahama, kuna jambo ambalo anatuambia pale Mtume Paulo, Mchungaji Tuvako.
Mm-hmm.
Na tukisoma kitabu cha Wathesalonike wa kwanza fungu la 5, Wathesalonike wa kwanza 5 fungu la kwanza mpaka la 6, Mtume Paulo anasema kwamba tusilale usingizi.
Ndio. Mm-hmm.
Ametuambia pale kitu fulani.
Mm-hmm.
Sasa je, tunapoelekea katika hii zahama ya mwisho, tutajuaje kama tumelala usingizi?
Mm-hmm.
Na kama tumelala usingizi, nini ambacho tunapaswa kukifanya ili tuweze kukabiliana na hiyo zahama ya mwisho? Karibu Mchungaji Tuvako.
Nakushukuru mwenyekiti, nimebarikiwa kuona jinsi ambavyo tunapaswa kuvuka kama mchungaji Mika alivyotuongoza kuona namna ambavyo tunaingia katika wakati wa kuangazwa na utukufu wa Mungu.
Kuangazwa.
Unapoangalia kulingana na swali lako la Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 fungu la kwanza.
Wa kwanza. Hapo labda naweza nikakuongezea kiswali kingine.
Ndio, tafadhali.
Na tutajuaje sasa kama tumelala fofofo?
Okay.
Maana tunaweza kuwa tumelala lakini hatujui.
Hatujui.
Tutajuaje hapo? Utaongezea hapo.
Umenikumbusha kauli ya mwalimu alikuwa anasema, unajua mjinga ni bora kwa sababu atafundishwa, atatoka katika ujinga wake, lakini mpumbavu basi yeye andika potelea mbali.
Ndio. Naam, naam.
Sasa hili ni swala zito pale ambapo umelala hujui umelala, na ni kweli kabisa hilo ni swali la msingi sana kuzingatia. Sasa Wathesalonike wa kwanza 5 aya ya kwanza hadi ya 6 ilikuwa inasema hivi, na nadhani hii ni muhimu katika kujibu swali hili mwenyekiti, nianze kwa kuisoma, na kwa ajili ya mpenzi mtazamaji na msikilizaji tunaenda pale Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa kwanza hadi wa 6 kwa muktadha.
Ndio.
Lakini ndugu, kwa habari ya nyakati na majira hamna haja niwaandikie. Hilo ni la kwanza. La pili anasema kwenye aya ya pili, maana ninyi wenyewe mnajua yakini ya kuwa siku ya Bwana yaja kama vile mwivi ajavyo usiku.
Ndio.
Wakati wasemapo kuna amani na salama, ndipo uharibifu uwajiapo kwa ghafla, kama vile utungu umjiavyo mwenye mimba, wala hakika hawataokolewa. Aya ya 3 hiyo. Ya 4, bali ninyi ndugu, hammo gizani, hata siku ile iwapate kama mwivi. Kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa nuru na wana wa mchana, sisi si wa usiku wala wa giza. Aya ya 6 anasema, basi tusilale usingizi kama wengine, bali tukeshe na kuwa na kiasi. Ndio amekomea kwenye aya ya 6 hapo.
Ndio.
Kuna mambo kadhaa mwenyekiti ambayo niliyaona katika kujifunza mwongozo huu juma hili kuhusiana na swala hili la muktadha huu wa hoja ambayo Mtume Paulo anaisemea. Nikienda moja kwa moja na aya yetu kuu, huwezi kuangaziwa utukufu wa Mungu ikiwa wewe utukufu unapoangazwa wewe hupo tayari kuuona wala kuupokea. Yaani hauna maana kwako. Lakini ili uwe na utayari huo lazima uwe macho. Lazima uwe tayari kuupokea, lazima uhusike katika kushiriki kwenye kuupokea huo. Na hivyo Mtume Paulo anapozungumza juu ya muktadha wa kuja kwa Kristo mara ya pili, pia anapozungumza juu ya ujio wa mwana wa Adamu, anapozungumza juu ya mwisho wa wakati, anazungumza juu ya, anatoa wito wa kuamka. Mambo kadhaa niyataje kwa ufupi tu ameyasema kwenye hizi aya ya kwanza hadi ya 6. La kwanza amesema mnajua nyakati, wala sihitaji kukuambieni. Hivyo anapozungumza na Wathesalonike wanaoamini, Haongei na watu ambao ni wageni katika dalili za kuja kwa Bwana.
Bwana.
Hivyo la kwanza anasema mnajua nyakati na majira. La pili anasema kwenye aya ya pili kwamba mnajua kwamba anapokuja hamjui siku wala saa wala dakika, hivyo anakuja kama mwivi. Hivyo ameisema hiyo kwenye aya ya pili. Na lakini la jambo lililonitia moyo sana juu ya Wakristo hawa wa Thesalonike, ambalo na imani ndilo kusudio la Roho Mtakatifu kwa ajili yetu leo, ni kwamba anasema hammo gizani.
Ndio, ndio.
Yaani hammo gizani kwa maana ya kwamba hampo katika kundi la wasiojua ukweli. Mnapaswa kuwa mmeujua ukweli.
Mm. Mm.
Na kwa mazingira hayo, ninapojibu swala la usingizi, ninaona katika muktadha ulio rahisi tu hivi. Maandiko matakatifu yanaposema usingizi, wakati mwingine yanamaanisha kufa.
Ndio.
Kufa yani kulala usingizi wa mauti, ambao katika wanaomwamini Kristo anapokuja mara ya pili anawaamsha kutoka katika usingizi wake. Lakini pia Kristo alitumia hiyo lugha alipozungumza juu ya waliolala wakati wake akiwa hapa duniani, kama alivyoongelea juu ya yule rafiki yake Lazaro kule Bethania, sema amelala, nitakwenda nimwamshe. Ni lugha ya Kristo anatumia hivyo katika muktadha huo. Lakini pia tunamuona sasa Mtume Paulo akitumia usingizi katika maana tofauti kidogo. Anazungumza na watu walio hai.
Naam, naam.
Sio Lazaro wa Bethania style. Ni watu wanaosikia, wanaosoma, wanaosikiliza. Na anawaambia tusilale. Kwa nini tusilale? Ni kwa sababu kulala hapa inamaanisha hali ya kutokuwa na hisia dhidi ya dhambi.
Mm. Mm.
Kukaa kubweteka kiroho kwa namna ambayo huwezi kuona mguso wa maisha au wa Roho wa Mungu maishani mwako. Hali hiyo unapofikia hapo, mwenyekiti, swali lako niende moja kwa moja kulimalizia hapo. Unapofikia hatua ambapo unatenda dhambi fulani wala huoni hatia, unaishi hivyo wala huoni kwamba kuna haja ya kuiungama na kutubu na kutafuta nguvu, neema ya Kristo ikuokoe kutoka katika ile dhambi.
Ndio.
Upo usingizini, na katika usingizi huo ndio Mtume Paulo anasema amka, tusilale katika usingizi huo. Na hivyo hali ya kuona dhambi kuwa ya kawaida. Na lakini kipengele cha mwisho hapo niseme pia, hicho kinaambatana na kutojali majukumu ya Wakristo au wafuasi wa Yesu. Wasipokuwa na uhai kiroho, hawatajali mambo ya kiroho. Nisome tu aya moja, ingawa haipo katika mwongozo wetu wa Korintho wa kwanza sura ya pili.
Naam.
Kwa ajili ya mpenzi mtazamaji na msikilizaji itakuwa inabariki. Wakorintho wa kwanza 2:14 na 15, anatumia neno hilo Mtume Paulo kwa kufafanua.
Ndio.
Anasema aya 14, basi mwanadamu wa tabia ya asili hayapokei mambo ya Roho wa nani? Wa Mungu. Kwa maana nyingine amelala, hawezi kupokea. Anasema maana kwake huyo ni upuzi, wala hawezi kuyafahamu kwa kuwa hayatambulikana kwa jinsi ya wapi? Ya rohoni. Lakini mtu wa rohoni huyatambua yote, wala yeye hatambuliwi na mtu. Kwa maana yake ni kwamba Mungu anamtambua kwamba huyu yuko hai katika yeye. Na kwa maana hiyo Kristo ametupatia ujumbe huu wa siku za mwisho katika ukurasa 161 kwenye mwongozo wetu, ili tukijua kitakachokuja tuweze kujiandaa kwacho, tuwe macho.
Asante sana Mchungaji Tuvako. Naona kama Mchungaji Mika kuna jambo anataka kuongezea hapo zungumza, lakini ngoja nikuongezee na swali jingine hapa alafu utaunganisha yote kwa pamoja. Kuifahamu kweli kama ilivyoelezwa katika ujumbe wa wale malaika watatu, kuna uwezaji kutokoa dhidi ya ushupavu wa sheria na upotovu wa kutokuamini. Utaelezea hilo alafu unaweza ukaunga kitu hapo kwa Mchungaji Tuvako. Karibu.
Asante. Alipokuwa akizungumzia kutokulala, alinipeleka kwa namna Yesu alivyokuwa anaishi akiwa hapa duniani.
Ndio, ndio. Naam.
Nyakati zingine aliwaacha wanafunzi wake usiku kucha akatumia kwenye maombi,
Naam.
Naam.
na nikapata picha na alirudi kuielezea mwishoni kwamba sasa mwenendo wako wa maisha yako ya kiroho sasa, ibada, Kusoma neno la Mungu, kuomba,
Mm. Mm.
Ndio.
Mm.
kuhudhuria kanisani, kushiriki katika utume.
Mm. Ndio.
Nilifurahi kwamba alipoanza nikaiona, baadaye akaja akaikazia vizuri.
Mm.
Sasa ni kwa ajili ya swali hilo mwenyekiti, Yohana 8:32,
Naam.
Mm.
Yohana 8:32 ilikuwa inasema, nanyi mtaifahamu kweli, nayo kweli itawaweka huru.
Mhm.
Lakini vizuri niisome pale,
Mm.
lakini anasema tena mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru.
Ndio.
Mm.
Na Yohana 7:17, nyuma tu kidogo ya pale, 17, anatumia maneno haya, mtu akipenda kuyatenda mapenzi yake atajua habari ya yale mafunzo kwamba yatoka kwa Mungu au kwamba mimi nanena kwa nafsi yangu tu.
Mm.
Mm.
Ili ujue kama anayosema Yesu ni ya Mungu au ni yake, basi ukafungue kwenye neno tena uangalie, utathibitisha. Na Yohana 17:17, moja mafungu si marefu sana, lakini 17:17 anasema watakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli.
Mm.
Ndio.
Mm.
Mwenyekiti, kama ulivyoulizwa, hiki kinachoukabili ulimwengu ni udanganyifu.
Ah.
Yule mpinzani wa Mungu anachofanya ni kuleta udanganyifu.
Mm.
Sasa wakati mwingine wanasema ukitaka kujua noti ambayo ni bandia, wewe jua ile ambayo ni halali ile.
Mm.
Ukifahamu ilivyo, hii nyingine utaitofautisha haraka.
Mm. Kabisa. Mm.
Wakati tuliwahi kusema, namkumbuka sana marehemu Pastor Mutani, alikuwa na maneno yake, alikuwa anasema kama unadhani watu wawili wanafanana
Mm.
Mm.
ni kwa sababu hujui kuwatofautisha.
Naam.
Kwa maana nyingine hawafanani, ila hujajua namna ya kuwatofautisha.
Inafanana. Mm.
Mm.
Kwa hiyo katika somo letu tunakumbushwa kwamba tuifahamu kweli.
Ndio.
Mm.
Mm.
Tuifahamu kweli, tujue Mungu anasema nini katika neno lake kinagaubaga, anataka tumwabuduje, ili yanapokuja yale ambayo sio, iwe rahisi kwetu kusema na hii nayo,
Mm.
Mm.
mbona maandiko yanasemaje? Mbona maandiko hayasemi hili?
Mm.
Huyu anaitwa Babeli, yeye analeta udanganyifu
Ndio.
Mhm.
na analeta anataka tuabudu sanamu ambayo ni kinyume na Mungu. Anataka tusiabudu katika siku ya ibada, siku ya saba.
Mhm.
Mm.
Ana fundisho jingine ambalo analo, anatufundisha visivyo juu ya wafu.
Mhm.
Anataka kutuambia kama alivyosema zamani kwamba watu hawafi, wanabadilika tu, wanakuja kivingine.
Mm. Mm.
Mhm.
Kwa hiyo neno la Mungu au mwongozo wetu wa juma linatuambia kwanza tuchague kuifahamu kweli,
Mhm.
kuifahamu, alafu tuichague, tuchague kuitii ile kweli,
Mm.
tuachane na uongo,
Mm.
Mm.
tuifahamu. Maana kabla hujaifahamu hata ukisema uitii utaitiije?
Mm.
Kwa hiyo tuifahamu, alafu baada ya kuifahamu tuitii. Napenda kwamba mwongozo wetu ulikuwa unazungumzia ujumbe wenye sehemu tatu, mwenyekiti, na malaika wa kwanza na wa pili ametuonya kwamba tutoke, ametuambia tumwabudu Mungu aliyeumba mbingu na nchi, bahari na chemchemi za maji.
Ndio. Mm.
Alafu akatuambia tutoke Babeli, tutoke kwa yule asi, toke katika yale mafundisho ya uongo.
Babeli. Mm.
Mm.
Lakini mwongozo wetu nacho tukumbusha ni kwamba hapa hii kitu haifanywi tena. Nadhani tulizungumza kwenye somo la juma lililopita.
Mm.
Haiji tu ghafla ukakuta tu mnaambiwa sasa kuanzia leo jamani wote hamtakiwi kusali siku ya ibada ya Jumamosi.
Ndio.
Mazingira yanatengenezeka, labda uchumi umekataa, shida inaonekana ipo, jamani wote tuko kwenye shida, kila mtu anaona.
Mm.
Mm.
Tulisema katika somo la juma lililopita kwamba hatimaye wanasema tutafute atakayetutoa hapa.
Mm.
Ndio.
Kwa hiyo hata somo la juma linagusa kwamba mazingira haya ya kiuchumi au ya majanga ya kiasilia yatatengeneza mazingira ya kuunganisha serikali na dini.
Ndio.
Mm.
Na sasa kwa sababu mwenye suala hili ni yule mwingine, atawatumia kama mawakala wake. Na tunarudia kusisitiza, pamoja na mapotovu mengine, watakachokuwa wanaendelea kusisitiza ni sabato bandia,
Mm.
ibada ya siku ambayo Mungu hakuiweka, ambayo iko kinyume na amri ya Mungu, kutunza siku ya kwanza ya juma badala ya kutunza siku ya saba ya juma. Lakini pia watakuwa wanasisitiza mambo ya umizimu. Na hapa tuna maana hali ya kutokuamini kwamba watu wakifa wanakufa kweli.
Naam.
Kama vile wameenda tu mahala fulani wanabadilika, na wanaweza wakaja kwetu, naweza tukalipa mahala fulani hivi tukazungumza nao, naweza hata tukawaomba wakaturekebishia mambo yaliyoharibika hapa nchini. Basi hivyo atavileta hivi sana, lakini anatumia fursa hii ya kuunganisha serikali, na serikali inaonekana kama inakuja na kitu kizuri kwa manufaa yetu, lakini inaleta uongo ambayo dawa yetu sisi kupambana nao ni kuifahamu kweli.
Ndio.
Mm.
Na kisha ileta, na mwongozo wetu umetaja, ingawa tulisema juma lililopita, lakini si vibaya bado kusema kwamba Uprotestanti wa Marekani
Mm. Mm.
utafanya sehemu yake. Actually mwandishi Dr. Finley ameweka hoja kwamba utanyosha mkono kushikana na umizimu.
Ndio, umizimu. Mm.
Utatoa fursa kwa mafundisho haya ya uongo ya wafu, kwamba wafu hawajafa.
Mm. Mm.
Naam.
Marehemu Dr. Mnyanzi aliandika kitabu kinaitwa Immortality of the Death.
Mm.
Na aliweka mle ndani maneno kwamba dead people are immortal. Are dead people immortal?
Kwamba je, wafu hawafi?
Eti wafu hawafi. Hata hivyo wanaokufa ni walio hai.
Yeah.
Sasa wanachotuambia ni kwamba watu hawafi, walio hai hata wao hawafi.
Yeah.
Ni kwamba wanabadilika tu umbo. Kwa hiyo atanyosha mkono kutoa nafasi kwa mafundisho hayo, kisha atanyosha mkono kushikana na mamlaka ya Kirumi ambayo imeshikana na serikali ambayo italeta hoja ya ibada ya Jumapili.
Ndio.
Mm.
Na kwa njia hiyo tayari tutakuwa tumeingia kwenye shida. Lakini mkazo ni kwamba dawa yetu hapa ya kututoa ni kuifahamu kweli na kuipa nafasi kweli.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo hapa huenda tungeendelea kusema pamoja na kusisitiza kwamba mwongozo wetu unatutaka tuwe waaminifu, lakini tuweke muda kujifunza neno la Mungu.
Mm.
Ndio. Mm.
Napenda kwamba wale watu wakati Yesu anazaliwa, wale wachungaji walikutwa wakitafakari unabii wa kuzaliwa kwa Yesu, na mbingu ikasema twende kwa nani, ikatuma na ujumbe kule.
Ndio. Mm.
Kwa watu wa Mungu tunaposogelea mwisho, tutumie muda kujifunza neno la Mungu, tutumie muda kujitoa kwa Mungu, lakini tujue tunahitaji kusimama katika kweli bila kuyumba, na Yesu atatusaidia, tutavuka katika kipindi hicho.
Mm. Amen.
Na wapo watu wengi ambao watavuka na mwisho yote ndio watakaookolewa.
Mm.
Asante sana Mchungaji Mika kwa maelezo hayo mazuri kabisa. Mchungaji Tuvako, fungu letu la kukariri ambalo linatoka kitabu cha Ufunuo 18 mstari wa kwanza. Ukiliangalia ila juma hili fungu la kukariri linamtaja malaika anayekuja au anayeshuka akiwa na mamlaka.
Mm.
Anakuja na mamlaka.
Mm.
Sasa swali linakuja hivi.
Mm.
Kama huyu malaika anakuja na mamlaka, tunaweza tukajiuliza kwamba unawezaje kujua kuwa unafuata mamlaka ya nani katika wakati huu tulionao hivi sasa?
Mm-hmm. Okay.
Tunawezaje tunafuata mamlaka ya nani sasa? Karibu mchungaji.
Nakushukuru mwenyekiti, nikiungana na mchungaji Mika kwenye kuifahamu kweli.
Ndio.
Swali lako linatengeneza mnyororo mzuri sana.
Naam, naam.
Tumeona jinsi ambavyo malaika yule anashuka katika hiyo Ufunuo 18 aya ya kwanza, na baada ya hayo niliona malaika mwingine akishuka kutoka mbinguni akiwa na utukufu.
Ndio, ndio.
Natajwa akishuka kutoka mbinguni mwenye mamlaka kuu, na nchi inaangazwa kwa utukufu wake.
Kuu.
Nilipokuwa nalipitia hili fungu nilifikiri kwamba Kwa namna ya pekee fungu la juma hili halihitaji anachokisema.
Mm.
Hiyo aya ya kwanza peke yake inasimama kwa namna ambayo inaonesha tu tukio, haionyeshi sana matamshi ya yule malaika. Anawasili akidhihirisha mamlaka,
Mm.
Mamlaka.
alafu utukufu ukiambatana naye. Sasa unapozungumzia swala la mamlaka, ni muhimu kukumbuka yafuatayo, mwenyekiti.
Ndio.
Hoja ya ufunuo ni kumuinua Kristo
Mm.
na mamlaka ya Mungu anayetawala, kwamba huyu malaika ametoka mbinguni, ni malaika wa Mungu. Hakuna swali kwamba huyu malaika ni wa upande gani, ni wa Yesu, anakuja kutangaza au ana ujumbe mwema utokao kwa Mungu.
Mm. Mm. Mm.
Na kwa mazingira, kulingana na ukurasa 163 ya mwongozo wetu, nilipenda dokezo katika paragrafu ya kwanza, ibara ya kwanza inayosemea juu ya namna ambavyo watu katika siku za mwisho wanasimama juu ya mafundisho ya wana matengenezo wakuu wa zamani.
Mm.
Hivyo ni kama anatumia lugha ya picha, sasa tunasimama kwenye mabega ya wale wana matengenezo wa zamani, lakini bila kukosea akasema Kristo pekee ndiye chanzo cha pekee cha wokovu.
Mm.
Mm. No.
Na kwa nini nalipigia mstari hili kwa kujibu swali hili, mwenyekiti? Changamoto iliyopo duniani si kwamba wakazi wa dunia hawatambui wana matengenezo.
Ndio.
Wana matengenezo wanatambuliwa sana, kina
Mm.
Mm.
Martin Luther, akina Hus, akina Jerome, wapo, listi yao, orodha yao inafahamika sana, na wengine hata madhehebu yameitwa kwa majina yao.
Mm.
Lakini hoja hapa haikomei katika kuwatambua, haikomei katika kusimama katika mabega ya hao, lakini inatupeleka sasa kwenye kiini cha wokovu ambacho ni Kristo.
Mm.
Mamlaka yetu kulingana na neno la Mungu lililo hai yanapaswa kukitwa katika Kristo, kwa sababu hata hawa wana matengenezo walikuwa wakasimama na kuwa wana matengenezo kwa kusimama katika Kristo,
Mm. Mm. Mm.
Mm.
na hapo ndipo waliposimamia. Na pale tunapokomea kwa wana matengenezo tunapoteza kitu fulani, kwa sababu Kristo anaendelea
Mm. Mm.
Eh.
kudhihirisha nuru. Huu utukufu wake unazidi kuonekana na tunakuzwa siku baada ya siku. Sasa ukikomea kwa yule mwana matengenezo unakoma, kwa sababu yeye ana kikomo.
Mm.
Kristo anadumu milele.
Mm. Mm.
Sasa mamlaka yake anadumu kwa namna hiyo, kwa namna kuona kwamba anadhihirisha uwepo wake na kanisa, kama ambavyo Ufunuo 14 inasema kanisa linaelekezwa katika ulimwengu linalovuka, kanisa hilo linavuka ulimwengu wote kwa habari njema na injili ya milele. Na nimalize mwenyekiti kwa kusema kwamba fungu letu linasema hii mamlaka inapelekana na neno la Mungu, ni habari njema, ni injili.
Ndio, ndio.
Mamlaka ambayo Kristo alisema anawapatia wanafunzi wake wakienda katika ulimwengu wote, naye atakuwa pamoja nao hata ukamilifu wa nini?
Mm.
Wa dahari, kwenye Mathayo 28 aya 18 19.
Wadahari.
Pengine ningejibu kwa kufupisha tu lile swala la kwamba unawezaje kujua uko unafuata mamlaka gani?
Ndio, ndio.
Mathayo 16, na sitasoma pengine kila aya kwa sasa, lakini aya ya 24 na kuendelea, Kristo aliwaambia wanafunzi, anayetaka kunifuata ajikane nafsi yake na achukue msalaba wake
Nafsi yake.
Mm.
anifuate. Mchungaji alieleza pia katika kufafanua ile sehemu tuliyozungumzia juu ya unajuaje ya kwamba umeamka katika usingizi.
Mm.
Mambo yale ambayo unafanya, yale mambo ambayo unayapenda kwa moyo wako yanadhihirisha kama umeamka au la. Na hivyo hayo yanakusaidia kujua uko mamlaka ya nani. Unapenda mambo ya kiroho, uko salama. Hupendi, ni hatari.
Asante sana Mchungaji Tuvako kwa maelezo hayo mazuri kabisa katika upande wa mamlaka. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, tunakwenda mapumziko mafupi kidogo, alafu tukirejea tutaendelea na mwongozo wetu wa kujifunza Biblia katika kuangazwa kwa utukufu wa Mungu, tukiwa tunafunga kabisa robo hii ya ujumbe wenye sehemu tatu kwa ulimwengu mzima. Asante.
Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, tumerejea tena katika kipindi chetu cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Kabla hatujakwenda mapumziko, Mchungaji Tuvako alikuwa akieleza kuhusiana na lile swali la unafuata mamlaka ya nani? Ningependa sasa nimuombe aendelee pale na lile swali kueleza zaidi kuhusiana na swali lile la mamlaka. Karibu Mchungaji Tuvako.
Nakushukuru mwenyekiti, nitaje mambo matatu ambayo malaika huyu anakuja nayo mwenye mamlaka.
Ndio. Naam, naam.
Mambo matatu ambayo yametajwa kwenye aya ile ya kwanza ya Ufunuo 18. La kwanza, anashuka kutoka mbinguni. Hilo ni la kwanza, anaonekana anakotokea. La pili, ana mamlaka kuu, yaani zote zilizoko ni ndogo, hii ndiyo yenyewe.
Ndio.
Lakini la tatu, anaangazia dunia kwa utukufu wa Mungu. Nikomea hapo.
Asante sana kwa kuweza kulijibu swali hilo. Nije kwako Mchungaji Mika. Tukiwa pale pale katika lile fungu la Ufunuo 18, tunaona swala la utukufu. Utukufu unaonekana kuja na yule malaika mwingine. Na maana yake ni nini hii ya utukufu? Na unatuhusu vipi katika kipindi chetu cha zama hizi, au katika unatuhusu vipi leo hii huo utukufu? Karibu Mchungaji Mika kwa ajili ya kuweza kujibu swali hilo.
Asante mwenyekiti, niombe kwanza niguse kidogo kile alichoeleza pasta.
Ndio.
Napenda namna alivyoiendea.
Ndio, ndio.
Ametukumbusha kwamba matengenezo yanaendelea, lakini akatukumbusha kwamba ni kama tumesimama juu ya wale wana matengenezo kwenye mabega yao. Nifanya nikakumbuka kajitu ambako nifikiri naweza nikamkumbusha tena mpenzi mtazamaji kwamba baada ya zama za giza, zile zama za miaka bila shaka 538
Ndio.
Mpaka 1798.
mpaka 1798, ile kipindi tulikitaja juma lililopita cha miaka 1260, ambapo mengi ambayo hayapo katika kweli yaliingizwa katika kanisa. Mungu aliinua watu wake kwa ajili ya kurejesha watu katika kweli yake.
Ndio, ndio.
Ndio.
Na utukufu ni kama ulianza kuangaza,
Ndio.
Ndio.
japokuwa sasa huu mwingine tutaukaza zaidi. Na nitaka nikumbushe tu kwamba walitokea watu waliokuwa wanaitwa Waldensia, ambao wao wakiwa wanahangaika milimani walitusaidia kurejesha Biblia.
Ndio. Yeah.
Walikuwa na fasiri Biblia na hata kuituma ikiwa imefungwa ndani ya mkate.
Fanya magendo ya Biblia.
Watu wanadhani ni mkate, kumbe ndani kuna kipande cha Biblia.
Yeah.
Lakini wa Waldensia walifanya, kuna mtu aliitwa John Huss ambaye alifanya jitihada ya kutukumbusha kwamba kumbe kama watu wa Mungu lazima tutii neno lake.
Yeah.
Ndio.
Alikuja mtu aliitwa Martin Luther ambaye alitufundisha juu ya neema ya Mungu.
Yeah.
Tunaokolewa kwa neema. Haidhuru tulifanya dhambi kiasi gani, tukimwendea Yesu neema yake inatosha. Alikuja mtu alikuwa anaitwa Calvin ambaye alitukumbusha tena kwamba tukimpokea Yesu, kumbe hata baada ya kuokolewa kwa neema tunakuwa,
Ndio.
Yeah.
Naam.
tunaendelea kubadilika kufanana naye.
Yeah.
Alikuja mtu ambaye alikuwa anaitwa Anabaptisti aliyetukumbusha kwamba ubatizo kumbe sio wa kunyunyiza, ni wa kuzamisha
Yeah. Yeah.
Zamisha.
majini.
Okay.
Lakini alikuja Wesley ambaye alitukumbusha tena kwamba Mungu anatutaka tuishi maisha matakatifu.
Yeah.
Matakatifu. Alikuja Miller na timu yake ya wana matengenezo ambayo alitukumbusha juu ya marejeo ya Yesu na Waadventista ambao wanatukumbusha juu ya Sabato, kifo, afya.
Ndio.
Kwa utaona kwamba matengenezo haya yanaende, Mungu alikuwa anafanya zoezi la kurejesha kutoka katika giza na ile ambalo muovu alikuwa amelifanya.
Yeah.
Ndio, ndio.
Na ndiyo maana anasema sasa mamlaka tunayopaswa kuifuata na kuitii ni mamlaka ya Yesu, neno lake lote katika ukamilifu wake tuweze kulifuata.
Yeah. Yeah.
Sasa nirudi kwenye swali lako mwenyekiti.
Ulikuwa ukikazia hapo.
Nilikuwa pastor alieleze kanigusa,
Yeah.
Ndio.
Yeah.
nikajisikia kuvuta silaha fulani.
Amina.
Sasa twende kwenye
Inaongezea mbolea.
Nimetumia silaha, lakini ikiwa na maana kwamba kitu cha kuboresha kama alivyoliweka hivyo, kuweka mbolea.
Ndio, ndio.
Mwenyekiti, Yesu amechafuliwa sana, shetani amemchafua Mungu sana. Alimfanya Mungu aonekane hatendi haki.
Mhm.
Sura juu ya Mungu ilichafuka. Niruhusu nisome mafungu hata mawili matatu.
Naam.
Ufunuo 4 fungu la 11. Ufunuo sura ya 4 fungu la 11 anasema 11 sorry. Anasema umestahili wewe Bwana wetu na Mungu wetu kuupokea utukufu na heshima na uweza, kwa kuwa ndiwe uliyeviumba vitu vyote, na kwa sababu ya mapenzi yako vilikuwako, navyo vikaumbwa. Ufunuo 5:12 chini pale anasema, wakisema kwa sauti kuu, astahili mwana kondoo aliyechinjwa kuupokea uweza na utajiri na hekima na nguvu na heshima na utukufu na baraka. Ufunuo 19 fungu la kwanza. 19 fungu la kwanza anasema, baada ya hayo nikasikia sauti kama sauti ya makutano mengi, sauti kubwa mbinguni ikisema, haleluya, wokovu na utukufu na nguvu zina Bwana Mungu wetu. Na Ufunuo 21 fungu la 26, bahati nzuri yamefatana.
Yeah.
26 anasema, nao wataleta utukufu na heshima ya mataifa ndani yake. Na fungu letu lile kuu, baada ya hayo naliona malaika mwingine akishuka kutoka mbinguni mwenye mamlaka kuu, na nchi ikaangazwa kwa utukufu wake. Haya mafungu yanazungumza juu ya utukufu, lakini yanaonekana kumpa Yesu sifa na heshima na ukuu na uweza.
Mhm.
Kazi kubwa aliyokuwa amefanya shetani ni kumchafua Mungu aonekane ni mkatili, si mwema, na wanyima jamii ya viumbe wake uhuru, na kwa hiyo jina la Mungu likachafuliwa.
Mm.
Yesu alipokuja duniani alifanya kazi ya kufuta ile, na kujaribu kusaidia dunia imuone Mungu kama alivyo.
Mhm.
Ndio.
Na hata yeye nafikiri alisema hakuna mtu aliyemuona Mungu ila mwana pekee atokaye kwa Baba.
Mhm.
Kwa hiyo kwa kuja kwa Yesu Mungu alionekana kwamba kumbe si mkatili, anaponya wagonjwa.
Ndio.
Mhm.
Kumbe si mkatili, anafufua wafu.
Mhm.
Hata Maria Magdalena aliyetakiwa apigwe mawe kwa sababu ya zinaa amemnusuru.
Mhm.
Anajali, pendo la Mungu likaonekana. Lakini msalabani shetani akaonekana wazi zaidi alivyo mkatili.
Yeah.
Unaona wale wanafunzi waliokuwa wanaenda Emau walipokuwa wanajadili, wanasema mtu yule ambaye kwa kweli alikuwa mwema wamemuua. Walikuwa wanaona kwamba mtu mwema asiye na hatia.
Mm.
Hata kama Pilato hakukamilisha, na yeye alisema mimi sioni hatia juu yake.
Mm.
Alikuja akaonyesha kwamba mkatili si shetani, si Yesu, ni shetani.
Mm.
Mungu ni pendo kama neno lake linavyodhihirika, lakini tena Mungu anatenda haki.
Ndio.
Na ni kwa sababu ya haki ndio maana Yesu alikuja akafa. Sasa swali lako utaona hapa swala la utukufu ndio limetapakaa zaidi.
Yeah.
Bahati nzuri somo letu linatupatia kielelezo cha Musa.
Mhm.
Naam.
Kuna wakati Musa alimuomba Mungu akamwambia, nionyeshe utukufu wako. Na katika Kutoka 33 mstari wa 18 na 19 anasema Musa, Bwana akamweka Musa asimame mahala, Bwana akafanya utukufu wake upite mbele ya Musa.
Yeah. Mm.
Alafu Bwana akatangaza, Mungu mwenye fadhili, mwenye huruma, mwenye kuwasamehe uovu, makosa na dhambi,
Ndio.
Mm.
wala hamhesabii mtu mwovu kuwa hana hatia na kadhalika. Akaeleza.
Mm.
Kisa hiki kinatupa picha, kumbe utukufu wa Mungu
Mhm.
Mhm.
ni huzungumza juu ya upendo wa Mungu,
Ndio.
Mhm.
juu ya tabia ya Mungu, juu ya Mungu alivyo.
Amina. Mm.
Kwa maana nyingine, ninaposema nchi yote ikaangazwa kwa utukufu wake, ni kwamba ujuzi juu ya Mungu na pendo lake ukaenea, watu
Mm.
Ndio, ndio.
wakajua. Lakini mwandishi ametukumbusha kwamba kadri watu wanavyoishi na kufunua ile tabia ya Mungu na kuidhihirisha ya upendo, wanaweka utukufu wa Mungu.
Wanaufanya utukufu wa Mungu uendelee kuenea, kwa sababu anapozungumza kwamba hatimaye kabla ya mwisho wa dunia malaika yule atakuja kama anayekuja kuongeza nguvu kwa wale malaika watatu kukamilisha hiyo. Kwa hiyo kutakuwa na nuru kubwa juu ya Mungu na pendo lake kwa jamii ya dunia.
Mm.
Bila shaka ili iwe kigezo kizuri cha yule ambaye hajaamua, basi afanye uamuzi ambao tunaweza tukasema uamuzi ambao unatokana na uelewa, si
Mm. Mm.
Ndio.
uamuzi ambao ameufanya pasipo kujua.
Mm.
Asante sana Mchungaji Mika kwa maelezo hayo. Mchungaji Tuvako, somo letu nafikiri la robo nzima limejaa sitiari, lugha za picha, tamathali za semi na vitu vingine. Sasa tunasemaje sasa juu ya sitiari ya mwanakondoo katika kitabu cha Ufunuo na pia katika suala zima la wokovu wa mwanadamu?
Mhm. Mm. Mm.
Kuna mwanakondoo lakini hapo kuna ule wokovu wa mwanadamu. Karibu Mchungaji Tuvako.
Nakushukuru mwenyekiti, nimebarikiwa sana sana na jinsi mchungaji Mika alivyoelezea swala hili la utukufu wa Mungu kama Mathayo, Ufunuo 18 inavyoiweka, na kwa kweli niliona kwamba kwenye ukurasa 168 inasema hilo ndilo lengo la somo letu kabisa juma hili,
Ndio.
Mm.
utukufu wa Mungu uliofunuliwa kupitia kwa watu wake ili kuuangaza ulimwengu huu uliotolewa katika giza la dhambi, na hivyo tunabadilishwa kwa neema yake.
Ndio, ndio.
Na unaponipeleka kwenye sitiari, huu ni mtiririko unaoungana.
Naam.
Tunapoangalia juu ya utukufu unaoangazwa, tunamwangalia mwana kondoo. Ametaja katika sura ukurasa wa 165 katika mwongozo wetu hapa juu ya sitiari kama vile joka ambaye anatajwa katika Ufunuo 12, ambaye kwa kweli historia yake inaanzia Mwanzo sura ya 3.
Ndio.
Joka ambaye anawakilisha shetani, anataja juu ya malaika wakiruka katikati ya mbingu kama Ufunuo 14 inavyoiweka.
Mm.
Taja mwanamke anayepanda juu ya mnyama mwekundu katika ukurasa Ufunuo sura ya 17 na kadhalika. Lakini sasa tunapomzungumzia mwana kondoo, ni muhimu tukumbuke ni kielelezo au picha, ni mfano halisi uliotumiwa wakati wa Agano la Kale kuwakilisha kafara ya Kristo.
Ndio.
Mnyama aliyechaguliwa ni mwana-kondoo aliyetolewa wakati wa maungamo au wa kafara zilizofanywa na watu wa Mungu walioamini juu ya ahadi ya wokovu utakaotimizwa kupitia kwa mwana wa Mungu.
Ndio.
Na hivyo ninapenda nianzie katika kuliangalia swala hili kwa haraka tu kwa kutaja, wala sitasoma kila aya kwa sababu labda ya muda wetu pia, lakini Ufunuo sura ya 5 aya ya 6 na ya 7 ukiendelea mpaka aya ya 12 anataja juu ya mwana kondoo ambaye wale wazee 24 na wale wenye uhai wanne wanaanguka wakimsujudia, wanaanguka mbele zake na wanamsema kwa lugha ya heshima na kicho sana, anastahili mwana kondoo
Ndio.
Mm.
aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu. Na hivyo kwa namna hiyo wanamwabudu huyo mwana kondoo, anaonekana hivyo. Lakini pia kwenye sura ya 7 aya 17 mwana kondoo anasemwa kwamba atawachunga watu wake,
Mm.
atawaongoza kwenye chemchemi na chemchemi ya uzima. Na anasema hivyo pia kwenye Ufunuo 14 aya ya kwanza kwamba huyu mwana kondoo amesimama
Ndio.
Mm.
juu ya mlima Sayuni na watu wale 144,000 wamewekwa jina lake na la baba yake kwenye vipaji vya nyuso zao.
Mm.
Nyuso zao.
Na hivyo wanataja hivyo kwa namna ya kuashiria kwamba huyu sio mtu wa kawaida. Huyu ni yeye ambaye kwa ajili yake watu wameokolewa, ambaye kwa sababu yake kumekuwa na kutakuwa na huo uzoefu wa wokovu. Na ninataja tu Ufunuo 15 aya 3 inasema wataimba wimbo wa Musa na wa mwana kondoo wakisema, ni makuu tena ya ajabu matendo yako, ni za haki za kweli njia zako, e mfalme wa mataifa. Mwana kondoo kumbe ndiye huyo mfalme wa wafalme.
Sasa unaendelea katika Ufunuo 19:7 anasema tufurahi na tushangilie, tunampa utukufu kwa sababu mwana kondoo saa yake ya harusi yake imewadia.
Ndio.
Na nimalizie tu kwa Ufunuo 22 aya ya kwanza na ya tatu ambayo inasema mto wa maji ya uzima uliotoka katika kiti cha enzi cha Mungu na cha mwana kondoo unaonekana kutiririka katika mji ule mji mtakatifu. Na hivyo mwana kondoo kwa kweli anatajwa katika kitabu cha Ufunuo mara 28 katika kitabu ambacho kina sura 22 peke yake.
Ndio.
Na hivyo karibu kila sura ungeweza kusema anatajwa mwana kondoo. Ni kiini cha ujumbe wa Ufunuo. Kwa nini? Bila yeye hakuna wokovu. Na kwa maneno hayo niende kwenye ukurasa 165 tena. Nikisoma ibara ya mwisho pale, nitaje tu ibara ya kati karibu na mwisho, anasema lazima kwa kudhamiria tumweke mwana kondoo aliyechinjwa katika kiini cha mafundisho na utume wetu, na katika kiini cha kila hubiri tunalohubiri, kila makala tunayoandika, kila ombi tunalotoa, kila wimbo tunaoimba, kila fundisho la Biblia tunalolitoa, na katika kila jambo tunalofanya. Hebu upendo uliofunuliwa na mwana kondoo msalabani ubadilishe jinsi tunavyotenda au tunavyotendeana na kutusukuma, kutuvuta kuujali ulimwengu. Taswira yake inapaswa kuonekana kupitia katika Ufunuo na wale wanaomwamini Yesu, maana yeye ndiye mwana kondoo.
Na asante sana. Tukitoka huko kwa mwana kondoo, Mchungaji Mika, kulingana na somo letu juma hili, nini matokeo ya mwisho ya kuangazwa kwa dunia na utukufu wa Mungu? Utukufu wa Mungu umeangazwa, matokeo yake ni nini? Karibu mchungaji.
Asante, niseme matokeo mema yatakuwa ni kwamba kutakuwa na kundi ambalo kwa kweli litaokolewa,
Ndio.
Amina.
na huu ndio mwisho wetu mzuri, lakini nitajibu vizuri zaidi nikisoma maelezo yaliyo ukurasa wa 166 na juu kabisa kabla ya maswali.
Ndio.
Anasema ujumbe utahubiriwa sio kwa njia ya kutumia hoja sana, bali kwa njia ya ushawishi wa kina wa Roho wa Mungu.
Amina.
Hoja zimekwisha wasilishwa, mbegu zimeshapandwa na sasa zitachipuka na kuzaa matunda. Machapisho yaliyotawanywa na watendakazi wa kimisionari yametoa mvuto wake, lakini wengi ambao akili zao ziliguswa walizuiwa kuelewa vizuri ukweli au walizuiwa kuutii ukweli. Sasa miale ya nuru inapenya kila mahali, ukweli unaonekana katika uwazi wake, na watoto waaminifu wa Mungu wanakata kamba zilizokuwa zimewashika. Mshikamano wa kifamilia, mahusiano ya kikanisa havina nguvu ya kuwazuia. Sasa ukweli una thamani kubwa zaidi kuliko mambo yote, licha ya mawakala wao ambao wataungana kusimama dhidi ya ukweli. Watu wa Mungu watakata shauri kusimama upande wa Bwana.
Naam, naam.
Amina.
Umeishia hapo. Asante sana mchungaji Mika na mchungaji Tuvako na mchungaji Mika, niwashukuru sana.
Nimemaliza.
Lakini robo hii tulikuwa tukijifunza kuhusiana na ujumbe wenye sehemu tatu kwa ulimwengu mzima. Sasa tunapofikia hitimisho, ningeomba angalau tuweze kupata muhtasari japo kidogo tuweze kuelewa, tukianza na mchungaji Tuvako, alafu baadaye tutamaliza na mchungaji Mika, ujumbe wenye sehemu tatu kwa ulimwengu mzima. Karibu.
Nakushukuru mwenyekiti, labda nianze na labda kutaja kwa ufupi tu zile saba, majuma saba ya kwanza.
Ndio. Naam, naam, naam.
Yesu tulimuona kwanza kabisa, somo la kwanza anashinda. Shetani anashindwa. Ilitukamata sana hiyo mwenyekiti, kama utakumbuka jinsi hata lugha ilivyokaa, na kwamba ukweli ni kwamba uhuru wa kuchagua ni wa thamani kama Kristo mwenyewe.
Sawa sawa.
Ndio tulioliona pale. Katika somo la pili tukaona pia kwamba ni wakati wa majaliwa, yaani tukaiona kwenye Ufunuo 14 aya 14 na 15 kwamba ni wakati wa mavuno, malaika anapoambiwa tia mundu wako ukavune, na hivyo tunapaswa kujua wakati wa mavuno umewadia. Somo la tatu lilitupeleka katika Injili ya milele kulingana na Ufunuo 14 aya ya 6. Tukamwona malaika wa kwanza anayetangaza jinsi ambavyo tunahesabiwa haki bure kwa neema ya Kristo, na anasema Saa ya hukumu yake, tumche Mungu na kumtukuza.
Mm.
Na kumtukuza.
Okay? Na baada ya hapo hiyo iliunganika vizuri na somo la nne. Somo la nne ambalo lilitupeleka kuona jinsi ambavyo wito unakuja kwamba tumche Mungu na kumtukuza kwa maana saa ya hukumu yake imefika. Na hapo tukaona kwa undani zaidi juu ya namna ambavyo subira ya watakatifu inavyotajwa pia kuungana na wito ule.
Mm.
Unaona ile aya ya Ufunuo 14:12 ambayo iko mwisho wa ujumbe wa malaika watatu iliungana vizuri na ujumbe wa malaika wa kwanza tuliona kwenye somo la nne. Somo la tano tukaona habari njema katika hukumu, ya kwamba hata katika hukumu ipo habari njema,
Katika huko.
Mm.
kwamba tunashinda kupitia kwa Kristo, na hivyo ipo habari hiyo yenye tumaini. Somo la sita tuliona jinsi ambavyo saa ya hukumu yake inawadia kwetu, na kwa kweli ule wito ukawekwa tena katika Warumi sura ile ya 13 aya 11 na 12, akatuambia tuamke katika usingizi. Katika sura ile, niseme nimeita sura lakini ni somo la saba. Somo la saba tukamwona Bwana akituita kumwabudu Muumbaji.
Ndio.
Wito wa kumwabudu Muumbaji ambao kwa kweli fungu la kukariri lilikuwa kwenye Ufunuo 4 aya ya 11, ambaye anatusababisha tuanguke katika kuabudu ni yeye aliyetuumba. Muumbaji tulimuona katika hilo somo la saba akiwekwa msalabani. Jambo lilogusa sana, muumbaji anawekwa msalabani na aliyowaumba, na Mungu akaonekana kwamba ni Mungu aliye karibu sana na watu wake.
Asante sana Mchungaji Tuvako sanjari na masomo hayo ambayo tumeweza kujifunza. Ni kumbe pia basi Mchungaji Mika uweze kutuvusha sasa, nadhani kuanzia somo la 8 na kuendelea. Karibu.
Mm. Asante, napenda namna alivyoisummarize.
Naam.
Nayo ni karama.
Ni karama.
Somo la 8 mwenyekiti ilikuwa inahusu Sabato na mwisho.
Naam.
Ilitukumbusha kwamba tuliumbwa na kwamba kila mtu aliumbwa kwa namna ya pekee tofauti na mwingine, ana kitu ambacho mwenzake hana, na kwamba Mungu alipotuumba alitupa uhuru wa kuchagua, na ikiwa tulipewa uhuru wa kuchagua, basi maana yake tunawajibika na chaguzi zetu.
Yeah. Mm.
Katika somo lile tuligundua kwamba Sabato inatupatia uhakikisho kwamba sisi tunayemwabudu ni Mungu yule. Kwanza tuliumbwa na tunayemwabudu ndiye yule Mungu aliyetuumba. Na swali likabaki kwetu kwamba hivi tunamwabudu nani? Tunamwabudu Mungu muumbaji au tunamwabudu mnyama?
Mm-hmm.
Swali hilo lilibaki kwetu, na Sabato inatukumbusha kwamba tunamwabudu Mungu muumbaji.
Naam, naam.
Mm.
Baadaye mwenyekiti, somo la 9 tulienda kwenye mji uitwao Machafuko.
Ndio.
Mm.
Hapa tuliona wanawake wawili. Mwanamke aliyevikwa jua, kuna mwanamke mwingine alikuwa amevaa mavazi mekundu, mwanamke safi na mwanamke aliyeitwa kahaba.
Mm.
Somo letu litukumbusha kwamba kanisa la Mungu linaitwa bibi harusi wake.
Ndio.
Na tukaona kwamba yuko mke ambaye kiasilia alitoka kwa Kristo akaasi. Alikuwa kwenye kweli yake, lakini akaenda kutembea huko nje.
Mm.
Nalo ni lile kanisa ambalo lilifundisha yale ambayo si ya Mungu. Katika somo hili tulikumbushwa tena kwamba watu wa Mungu ambao ni wa Mungu wanabakia waaminifu na wanashika amri zake.
Ndio, ndio.
Lakini mwanamke huyu aliyetoka alituonyesha jinsi ambavyo ibada ya jua ilianza. Tukaona Ezekieli na Yeremia akiwa anatuonyesha watu hata kwenye kanisa walivyokuwa wamelipa kanisa kisogo wakitazama jua na kuabudu Mungu jua, na kutahadharishwa tena kwamba tukumbuke Sabato, tukumbuke kumwabudu Mungu aliyetuumba.
Mm. Mm. Mm.
Somo la 10 mwenyekiti lilizungumza juu ya udanganyifu wa mwisho wa shetani.
Mm.
Na kumbuka somo hili sana, maana lilikuwa na fungu linalosema iko njia ionekanayo machoni pa watu kuwa njema, lakini mwisho wake ni njia za mauti.
Mm. Njia za mauti. Mm.
Na iliturejesha katika fundisho juu la kale la kwamba watu hawafi.
Hmm.
ambapo Ibilisi alidanganya kwamba hamtakufa ila mtakuwa kama Mungu mkijua mema na mabaya, na kuonyesha kwamba hilo fundisho la uongo, maana watu wanakufa na hatimaye roho yote itendayo dhambi itakufa. Lakini pia tulionyeshwa kwa mara nyingine tena juu ya namna ya ibada ya jua ilivyoingia, lakini sasa tunaabudu jua, huenda sio niseme bila kujua, maana siku ambayo inatumika kwa ibada leo kama siku ya ibada ambayo sio ile amri ya Mungu, ni siku iliyokuwa inatumika kwa ajili ya ibada ya jua. Lakini tena kwa mara nyingine tukakumbushwa haja ya kumwabudu Mungu muumbaji na kuitunza sabato yake. Somo la mwisho la 11 muhuri wa Mungu na alama ya mnyama. Hapa naweza kukaza labda neno moja, labda mawili.
Ndio.
Moja kwamba watu wa Mungu ambao hatimaye watapigwa muhuri wa Mungu ni wale watu ambao wanashika amri za Mungu na kuwa na imani ya Yesu. Amri tunazielewa, tuliziona kwa upana wake, zipo kwenye kitabu cha Kutoka 20 na Kumbukumbu la Torati 5. Lakini imani ya Yesu ilikazwa zaidi kwamba hii ni imani ya kama aliyokuwa na Yesu iliyomstahimilisha kupita katika nyakati ngumu. Na kitu kingine ambacho tuliona ni kwamba kumbe uovu tunaoona unatoka kwa shetani, anatumia tu mawakala. Na labda somo la mwisho mwenyekiti la 12 ni tuliona kwamba yule mnyama ambaye tumejadili habari zake, jeraha lake lilipona na kukawa na mamlaka za kisiasa zenye nia moja zilizoshikana na serikali na kuanzisha ibada ya uongo ya Jumapili. Lakini tukaona kwamba pamoja na kwamba wanafanya vita na mwana kondoo, mwana kondoo anashinda.
Naam. Ni kushukuru sana Mchungaji Tuvako na Mchungaji Mika katika kwa pamoja katika robo hii sasa, maana robo hii tumemaliza ya ujumbe wenye sehemu tatu katika ulimwengu mzima.
Amina. Amina.
Mungu aweze kuwabariki sana kwa kujitoa kwenu katika kuweza kuzungumza pamoja na mpendwa mtazamaji na msikilizaji katika robo hii. Muweze kubarikiwa sana.
Amina. Amina. Na wewe pia.
Na nashukuru sana na kutenga pia muda wenu. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, asante sana kwa kuwa nasi na tukimaliza kabisa robo hii ya ujumbe wenye sehemu tatu kwa ulimwengu mzima. Hakika umeweza kubarikiwa sana. Mimi jina langu ni Fanuel Tanda, nilikuwa naye Mchungaji Robert Tuvako pamoja na Mchungaji Mika. Wote hawa ni kutoka nyumba ya uchapishaji Ufunuo UPH. Jiandae tena, karibu kuanza safari katika robo mpya inayoanza, usikose. Na nishukuru sana timu nzima ya Hope Media ECT, Benedict Ntinda, Jose Blyson, Charles Martin pamoja na Tadeo Mwakalimbile kuweza kufanikisha matangazo haya ya kipindi cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Nanyi pia muweze kubarikiwa sana. Asante sana na kwa heri. Tuungane tena katika kipindi kijacho cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Na tunapofunga kipindi chetu hiki ni kuombe Mchungaji Mika uweze kutufungia kwa ombi. Karibu.
Asante, tuombe. Mungu wetu mtakatifu na muumbaji wetu, tunakutukuza, tunakusifu, tunakushukuru kwa kutupatia fursa ya kutazama ujumbe huu wa pekee. Asante kwa mtazamaji na msikilizaji. Tunakuomba Baba utusaidie kujisalimisha kwako na kukuchagua wewe na kweli yako, ili ujumbe huu ambao umekuja kwetu kama injili na kama maonyo ukalete mabadiliko kwetu na kutusaidia kujiandaa kwa ajili ya wokovu mkubwa ambao umeuandaa kwa ajili ya watu wako.
Amen.
Msaidie yule mtazamaji ambaye huenda amekuwa akisita, lakini anauona ni ukweli. Kwa ajili ya kipindi hiki Baba, mtie moyo afanye uamuzi kusimama upande wako na kuifuata kweli yako. Basi utubariki, tupatie tafakari njema ya maneno haya katika jina la Yesu, amina.
Amen.
Amina.
Amen.